Wako na Sholo Mwamba inakuwaje? Maana muda mwingi sana nilikuwa nakuona na yule jamaa wa Singeli.
Ya kweli, ni sisi ni familia, unaona eh? Sholo Mwamba ni familia yangu na ni mtu ambaye nimefanya naye kazi kwa muda mrefu sana. Nilifanya naye kazi, nilikuwa kama producer wake katika ngoma zake nyingi ambazo alizifanya, mimi nilishiriki katika kuproduce. Kwa hiyo ni mtu ambaye tuko karibu katika kazi pia. Yeah.
Kwa nini usiimbe Singeli? Na kwa sababu kwa producer unajua labda Singeli ina umuhimu gani au inatengeneza pesa kiasi gani? Kwa nini ukaamua kufanya R&B labda? Kwa nini usifanye Singeli?
Hayo ni mapenzi tu, mapenzi na focus ambayo mimi ninayo. Kwa hiyo sikuwaza kuimba singeli kwa sababu focus yangu haikuwa huko. Yeah. Focus yangu ipo katika muziki ambao naufanya sasa hivi.
Nimepitia akaunti yako ya YouTube, nimeona unafanya sana covers. Why ulianza na covers sana na sio kujiintroduce wewe mwenyewe?
Kwa sababu sikuwa tayari bado kwenda mainstream kuonyesha kitu changu. Sasa nilikuwa katika kutengeneza, katika kutafuta familia yangu, ilikuwa ni lazima nianze kufanya vitu ambavyo nitawasogeza karibu. Umeona? Kwa hiyo nikafikiria kitu cha kufanya, nikaona bora niwe nafanya covers, nizi upload watu waone, nizidi kuwasogeza, ili siku hata nitakapokuja kutoa kitu changu niwe tayari na familia ambayo nilikuwa nimeiandaa. Ya, hilo tu ndo ambalo nilikuwa nimelifikiria.